Kama jamii wa hapo ambayo tunaizunguka sehemu hapa, kwa kweli tumepata changamoto kuhusu hii kisima refu kwa kutokana sasa na ukosefu wa maji, kwa sababu tuna shida ya maji hapa. Kuna wafadhili basi walituletea mashini, tukawa tunaitumia hiyo mashini, ikawa imetusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini baada ya hapo, bahati mbaya hiyo mashini ikaja ikaharibika. Nafikiri hata ndugu mtangazaji, kama uliona kabisa, uliona mifugo wakikimbilia hapa, hamna maji kabisa. Na kama mwenyekiti alipoeleza, anasema kwamba kilomita 8 mpaka uende upate maji, na ndivyo ilivyo. Lakini ukikatisha kwenye hii pori, kuna bwawa fulani ambao liko na maji hapa ambapo tumechimba na trekta. Kweli mvua iliponyesha kweli iliingiza maji kidogo, mpaka sasa hivi tunapoongea hapo kweli hiyo maji inaishia leo. Yaani mifugo ambayo itaenda mchana ni kwamba hapati kabisa.
Ni mbaya sana, ni ngumu sana kupata maji. Karibia milimani, unapanda na punda. Ugumu yake ni mbaya sana kwa maana ni mbali, alafu utaweza ikaenda ukachota ndoo mbili maji inakatika. Kesho unarudia tena huko huko tu. Utaweza ikaenda saa 2 utakuja saa 9, au kwa siku ambao umepata utaweza ukaja saa 8. Watoto wataweza wakakaa bila wajaenda kusoma kwa maana tumekosa maji ya kufulia nguo. Watoto wanateseka sana kwa njia hiyo ya maji. Tunahitaji vitu vingine lakini maji iwe ya kwanza kwa maana ni ndio shida sana.
Na mambo mengi ambayo Mungu alitufanyia, shirika la PINGOs wakaja wakatusaidia hii mashini kwa kweli, kwa sababu tulikuwa na changamoto mkubwa sana. Hali ya maji ilikuwa ni ngumu, kwa sababu mifugo kama haya unayoona hapa wanatoka kuanzia hapa wanaenda kilomita 15 mpaka kwenda kupata maji. Kwa hiyo baada ya shirika la PINGOs kuja kuleta hii mashine hapa, kwa kweli tunawashukuru sana kwa sababu wametusaidia kwa asilimia kubwa sana. Mpaka sasa hivi maboma ambayo inatuzunguka hapa ni kama kilomita 1. Kwa hiyo sasa nafikiri hata tuliondoka kwenye kilomita 15 mpaka tukaja kilomita 1, ndio sasa hivi unaona kabisa tuna relax, sasa hivi tunapata maji kwa sehemu rahisi sana. Kwa hiyo sana sana sina mengi ya kuongea, naweza tu nikasema kwamba tunawashukuru shirika la PINGOs ambao walikuja kabisa wakaguswa, wakaja wakatusaidia, wakatuletea mashini. Ndio maana kabisa unaona makundi ng'ombe zaidi ya 500 kweli walishamaliza kunywa maji hapa, na mbuzi naweza tu nikasema karibia 2000 walishamaliza kunywa maji kwa ajili ya mashine ambayo shirika la PINGOs walitusaidia. Mpaka sasa shida kama yale ikaanza kuondoka. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kitongoji kweli nawashukuru sana. Naweza nikasema kwamba hatuwezi tukawalipa, lakini Mungu mwenyewe atawalipa.
Ajo taa ashe naleng ena are nanotoki tenewueji amu mekure einong'ito yiok olchekut olenkeper tedoyio. Metaa kijoki intae ashe taaduo looyakitia yiok